Hukumu yake itasomwa siku ya tarehe 12 Aprili. Apelekwe lock up kwa sababu hapa anabwabwaja tu, hana jambo la msingi la kuniambia. Pingamizi hakuna katika kesi yake, hakuna. Mshindwe nyie, hakuna hakimu, pingamizi lipo. Ona, wananitolea macho, yaani mahakama nzima, hakimu na mashushushu wale maafande wananitolea macho. Msinitolee macho, niko serious kwa hiki ninachokisema. Mimi ndo Bi Kachala, mtu ambaye nimeambiwa eti nimepigwa risasi na huyo mzee Zumbe, wakati sio kweli. Haya, mtu aliyopigwa risasi anaamka hivi anaongea, au mimi ni mzimu? Mimi niko hai, mzima wa afya. Huyo mzee hana hatia yoyote ile. Mimi nina pingamizi juu ya mashtaka yake, huyo hana kosa. Alo, leo kazi ipo. Haya madam, karibu kwenye dawati la mahakama, karibu. Hakuna haja ya kuongelea huko pembeni, njoo kae hapa kwenye kiti.
Ama kweli leo nimewaamini wahenga kwa maneno yao wasemayo kwamba kimfaacho mtu chake, asiyefaa kafaa mtu siye nyau. Kumbe sikubeba ile bastola yangu yenye risasi original, nilibeba toi. Ndio maana nilishangaa, mie napata wapi ubavu wa kumchalaza mtu marisasi kede kede namna ile? Kumbe nilibeba toi. La hasha, huyu mama hajafa. We Bi Kachala we, yani ni kuntia ukwaju katika mwili wangu.
Zumbe, hebu kuwa na fikira pana, kuwa mwelewa vizuri kabisa. Kesi yako ilikwisha hii, ilikuwa tu imebaki hatua ya wewe kusomewa hukumu, aidha ya kunyongwa au kupelekwa jela maisha.
Sasa mbona hatua moja umeiacha, hatua nyingine ya kukutana na weye kimwili kwa kiasi chochote kile cha pesa utakacho. Unajua ndugu hakimu, huyu mama kanjia katika system zangu, mie sitaki, mie nishakubali kwenda jela, nishakubali kupewa hukumu yoyote ile mtakayonipa, lakini sitaki huyu mama tena njie katika maisha yangu, kantia ukwaju huyu.
Mama, karibu sana kwenye mahakama. Utaanza kujitambulisha, kisha utatoa hoja yako ya msingi. Mimi kwa majina naitwa Mwahija Abubakari Kitonga, mwana Msolopwelo kwa Ganzi. Mimi ndiye mama ambaye inasemekana eti nimepigwa risasi na huyo baba, kitu ambacho sio kweli. Huyo baba mimi alinilaza usingizi wa mahaba, usingizi fofofo wenye ndoto ambazo ni za mahaba mtupu kuhusu yeye. Huyo nampenda huyo baba, mimi nampenda kupitiliza, na hilo swala la kusema kwamba mimi kanimaliza sio kweli. Mimi ni mzima wa afya.
Kweli bwana.
Mpaka kitandani kweli, si huyo?
Alafu huyu mama kumbe sometime anakaukulani na fulani hivi. Huo si ukulani na unashindwa kutoa hoja zako hadi utie maneno kwamba wanipenda. Wanipenda kwa sura gani? Sura kikombe nkupeleke wapi wewe?
Hii kikombe.
Halafu mimi nina mipango yangu hapa kwa hakimu, usije ukaniharibia.
Mimi nakutaka Zumbe.
Bi Kachala, usije ukaniharibia. Wewe ongea uongeavyo, lakini swala la kusema kwamba mimi unanipenda sitaki kulisikia.
Ni mtu anapendwa kaja kutetea Jamani, jamani, hebu tusikilizane kwanza.
Sasa yule kaja kumtetea jamani. Kweli kweli.
Tusikilizane. Hivi jamani, mna uhakika kwamba huyu ndio mama ambaye amepigwa risasi?
Ndio yeye huyo.
Ni mimi jamani. Ndio huyu kweli?
Ndio hakimu, ni yeye.
Ni yeye huyu. Mbona mimi nilisikia sijui anaitwa Bi Kachala? Ndio mimi hakimu. Mimi nimekwambia naitwa Mwahija Abubakari Kitonga, mwana Msolopwelo kwa Ganzi, alimaarufu Bi Kachala, kipenzi chake mzee Zumbe, habibi wa kusheashea. Ndio mimi, hakuna mwingine. Kama kutakuwa na mwingine basi huyo photocopy.
Hakimu, usimsikilize huyu bibie. Huyu ana sifa, huyu anapenda shobo. Mie sipendi kushobokewa. Alafu si anajua kwamba mie blandi. Mie blandi kubwa, bilionea mzee Zumbe, tajiri la matajiri hapa jijini. Ndio maana kiherehere hakimuishi huyu.
Sasa kwani hapo kibaya ni kipi Zumbe? Maana huyu mtu kaja na hoja ya utetezi na ndo mtuhumiwa wa kwanza huyu, maana huyu ndo tumepata ripoti kwamba ameuliwa na watu wameenda kuhakiki wakasema kweli huyu ni Jalajalalu, kumbe hajafa, ni mzima. Na amekuja kuleta hoja za utetezi kwamba wewe huna kesi, huna hatia.
Hakimu, mie si ndo mwenye kesi na ndo nimeletwa kizimbani kuja kuhukumiwa. Mie mwenyewe natamka kwa mdomo wangu, nimeua, nina kesi mie. Sitaki msimsikilize yule mama.
Zumbe, unaijua hukumu ya hiyo kesi, lakini you are going to be sentenced. Utakwenda kunyongwa ufe. Umesikia wewe? Huyu mtu kaja kukutetea, na kwa sababu yeye ndio mhusika mkuu kwenye hii kesi, sidhani kama kuna kesi tena wewe. Wewe huna kesi hapa, hii kesi imekwisha, utakuwa huru. Kuwa huru baba yangu, kubali kuwa huru Zumbe, kipenzi changu, tukaendeleze mitevyengo yetu, maana tuliishia njiani, hata sijui tuliishia wapi kwa kweli. Bado nautaka huo, nautaka Zumbe. Jamani, hii kesi imeisha.
Kulanino.
Hii kesi imefanyaje? Imeisha, kwa sababu wanachotufanyia hawa ni drama tu. Hawa ni wapenzi wanapendana kabisa na wanaonekana kabisa hadi rangi zao zimefanana, ni wapendanao hawa. Na ishu ya kusema kwamba eti mtu amekufa, sijui amepigwa risasi amekufa, mtu mwenyewe aliyokufa ndo huyu amekuja hapa, amekuja kumtetea mhukumiwa. Kwa hiyo hii kesi mimi naifuta rasmi kabisa, naifuta hii kesi, haipo.
Hakimu, kama hii kesi unaifuta sawa, jala jalalu, sawa, futa, lakini mie nafungua kesi nyingine mpya mpya kabisa. Nafungua kesi kwamba huyu mama kanibaka na kunisababishia mie marangi haya ya upwiru upwiru. Mbwe. Mbwe. Sasa baba, ndo mambo gani ya mzee wangu? Mbona ujishikilii? Jishikilie basi hata kidogo. Naliaje hivyo kilio cha mtoto mdogo mbele ya mwanao? Jishikilie faza, na tumekubaliana kwamba unakwenda kumfanya kitu kibaya mjomba Nchumali na utarudi hapa mapema ipasavyo. Sasa vipi, mbona unarudi na kilio? Hivi nimesikia vibaya au umesema nijishikilie? Mbwe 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 mbwe. Baba, unapoteza ubunifu wako wa kikatili katika macho yangu. Kitendo cha wewe kuja kujiliza mbele mimi yangu na kuona kabisa unajiliza faza, yani hivyo unajipotezea pointi 3 ujue, na kupokonya pointi 3 zote za ushindi ujue. Wewe unalia nini? Ni kitu gani kinakuliza faza? Nimemkumbuka marehemu mama yako. Ama kweli leo ndo nimeamini ule msemo wa wahenga unaosema kwamba ukubwa wa maarifa sio kichwa. Kichwa chenye ukubwa wa maarifa ni ukubwa wake wa maarifa kwenye kichwa chake kina ukubwa, kichwa kikubwa ila maarifa. Baba, nsije nikakutusi babangu kipenzi, eh? Hebu basi nyamaza, tulia. Kama umefanya kitu kibaya na mjomba Nchumali, basi jikaze na ujipange kwa staili nyingine. Hakuna hiyo. Mjomba Nchumali hajanifanya kitu chochote kibaya, na hatujafanya pambano lolote lile. Kasema kwamba tukutane katika uwanja maalum wa mapambano. Lakini kanizalilisha mbele za watu, kaniita mimi Hamida Takombili. Mbele za umati ya watu kaniita mimi Hamida na kantukana kwamba mimi makalio yangu ndio kitu ambacho kinaniuma. Sasa nafikiri kwa namna ambayo nitamfanya kitu kibaya ambacho hajawahi kukiona katika maisha yake yule bwana. Aitile kaita kajatauzi kamgusa. Iyo aitile kaita kajatauzi umlegeza wewe mwendago kamgusa gulam. Kiboko ya wachawi Gulam na kiboko ya wachawi wote kwa pamoja wamepasuliwa mayai ya bundi kwenye vishundu vyao. Iyo sasa kumbe mauji wa mauji yanachana nyuzi. Mauji nani? Mauji anachana nyuzi. Hivyo amgusi ile kagusa kaita wamtoze guram kiboko ya wachawi wote wawili hawa wamepasuliwa mayai ya bundi kwenye vishundu, rangi zao zimebadilika kisasa. Mizimu waroholeni hawa warudi katika hali yao ya kawaida. Mbona inagoma? Inakataa. Mizimu, mbona mnaniangusha mizimu? Mizimu inasema hivi, aje kijana Shemtoi, aje kijana kwa jina la Shemtoi, ndiye mwenye password Ya hao watu kurudi katika ngozi zao za kawaida. Mizimu mmeisikia, lakini inasema inamtaka Shemtoi, ndio mwenye password ya nyie kurudi katika rangi yenu ya kawaida.